Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, habari za leo asubuhi, vipi hali zenu? Mtakapo kujua hali yangu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeamka salama. Ndugu zangu wa Tanzania, wasiokuwa Tanzania, leo mnaongea na ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza ndani ya wilaya Nyamagana. Ndugu zangu, leo tutaka tuzungumzie kitu kinachoitwa aloe vera. Yaani mmea au mti shamba unaitwa aloe vera. Watu wengi katika nchi ya Tanzania na sehemu mbalimbali tunatumia dawa lakini bila kujua history ya miti hiyo. Sasa tutazungumzia aloe vera kwa faida kubwa, lakini pia na madhara yake. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana ndugu yangu Mtanzania ukanisikiliza vizuri, ukajifundisha somo hili kupitia mti wa aloe vera. Tunapozungumzia aloe vera, wengi hawajui aloe vera ni nini. Kwanza, aloe vera yenyewe ni hii. Hii inaitwa aloe vera. Watu wa mikoa ya kanda magharibi kama vile Kigoma wanaita nganji. Watu wanaita nganji katika mkoa wa magharibi. Kwa hiyo tutazungumzia aloe vera kwa mapana yake ili uweze kuelewa faida yake na madhara yake. Kwa hiyo watu wengi wanatumia dawa. Ni vizuri sana kutumia dawa asili, lakini pia ni vizuri ukajua faida yake, lakini pia na madhara yake. Na mtu ambaye anaelezea dawa hizi za asili yapashwa pia umfuatilie ujue ni kweli huyu mtu anazungumzia dawa hizi za asili anazifahamu vizuri. Mtu huyu anaweza kaeleza mti huu vizuri, aidha alifundishwa na wazazi wake, aidha amerithi utaalamu huu kutoka sehemu mbalimbali. Lakini je, alielewa vizuri somo hilo ili aweze kufundisha vizuri watu na aweze kuelewa? Lengo ni kusaidiana na watu wapate faida katika mimea hii au miti hii, miti shamba. Ndugu zangu, tukizungumzia aloe vera ni mti ambao walikuwa wakitumia wazee wetu siku za nyuma, miaka ya nyuma. Wakati huo bado dawa hizi za kizungu hazijaanza kupatikana. Mti wa aloe vera na miti mingine ilitumika sana, lakini leo tutazungumzia aloe vera ilitumika kwa namna gani. Aloe vera ni mti ambao walikuwa wanautumia wazee wetu kwa kutibu mshipa, naam, yani kwa maana ya mshipa wa ngilikavu na ngilimaji. Lakini pia aloe vera ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kutibu watoto yale maradhi ambayo tunaita bandama au bengu. Tuzungumzie bengu, wengine wanaita wengu, yani mtoto anajisaidia kile kinyesi ambacho kina asili ya njano. Naam, kina asili ya njano alafu huwa kinatoa harufu mbaya. Kwa hiyo wazee wale wa zamani walikuwa wakichukua mizizi ya mti wa aloe vera, inachemshwa, alafu ule mtoto anapigwa bomba. Watu wa Kigoma na sehemu zingine tunawasema kuinama. Naam, ziko bomba maalumu, basi mtoto yule anapigwa bomba na ule uchafu unatoka, na mtu huyu anapona wengu au bengu. Lakini pia ulikuwa ukitumika mti huu kwa ajili ya kutibu bandama. Lakini matumizi ya leo sio sahihi. Watu wengi wanatumia aloe vera bila kufuata utaratibu. Aloe vera ukitumia vibaya inaua figo. Hilo ulielewe. Watu wengi huchukua aloe vera kama ilivyo hivi, anaipondaponda kisha anaweka kwenye maji anakunywa, au anachemsha anakunywa. Mti wa aloe vera ni mti mkali. Kwa hiyo utakapokunywa ile dawa chungu na mara over, yani labda kwa kutwa moja kwa muda wa siku 7, ujue wewe unataka kwenda kuathiri figo, unakwenda kuua figo. Na lakini pia unaweza ukaua vitu vingi ndani ya mwili wako. Unaweza pia ukaua hata zile kinga, zile seli za mwili ambazo ndizo zinazokupigania wewe kupata maambukizi ya magonjwa mengine. Kwa hiyo aloe vera haitumiki hivyo. Lazima leo tufafanue aloe vera inatumika kwa namna gani, kwa sababu aloe vera hii inatibu magonjwa mengi sana. Tutafundisha na bure kabisa. Kazi yangu mimi huwa ni kutoa elimu bure. Ukipona wewe, mimi nitafaidika. Naam, aloe vera hii tunapozungumza inaweza kutibu mshipa wa ngiri na ngiri kavu. Maana yake aloe vera hii, kwanza tuangalie mizizi inatibu nini, lakini pia gome lenyewe hili au jani hili linatibu nini. Kwa hiyo tukizungumzia mizizi, mizizi inatibu wengu au bengu, lakini pia mzizi inatibu bandama.
Wale watu wenye matatizo ya bandama. Bandama inakaa katika mbavu za kulia na kushoto. Hapo ndio unakwenda kupata nyama ile inaitwa bandama. Naam. Na bandama kazi yake katika mwili wa mwanadamu huwa ni kwa ajili ya kusafisha damu katika mifumo hii ya kuta za tumbo. Kwa hiyo bandama huwa inaugua, inapata homa, yani kuna ile homa ya bandama. Kwa hiyo mizizi ya aloe vera, mizizi yake ndiyo ambayo ukichemsha unatumia kunywa kwa muda siku 7. Kwa hiyo unatibu wengu au bengu, lakini pia unatibu bandama. Naam. Na ukitaka kutibu mshipa wa ngiri na ngiri kavu na ngiri maji, au katika masuala ya uzazi yanasumbua, homoni pia zinaleta shida, basi unachukua gome lake hili. Ili gome unatwanga vizuri, alafu unakamua, unachanganya na asali. Matumizi ya hii uchanganye na asali, asali ambayo ni mbichi, ili kusudi iweze kupunguza ule ukali, usiweze kwenda kuharibu figo au bandama au hata viungo vingine vilivyopo ndani ya tumbo lako. Naam. Kwa hiyo hii inatibu mshipa haraka sana, yaani ngiri kavu na ngiri maji, lakini pia hurekebisha mifumo ya uzazi na kwa wale watu wenye matatizo ya homoni, hii inatibu vizuri. Sasa kwa kuwa hii kama tulivyoiona hii aloe vera, watu wengi hawafahamu kwamba inatibu vitu vingi. Leo nitakuletea faida ya huu mti unaitwa aloe vera. Naam, hii aloe vera ukitengeneza vizuri inatibu, wakina mama wanafahamu. Hii inatibu fungus ya ndani ya mwili wako na nje ya mwili wako. Hii inatibu fungus ya ndani ya mwili wako, alafu inatibu ya nje ya mwili wako. Fungus, tukizungumzia fungus na ukurutu wa aina mbalimbali. Lakini pia aloe vera inaweza kuondoa kikwapa ambacho ni kikwapa sugu. Yaani ukipita kwa watu, watu wanakusikia una harufu mbaya. Aloe vera kwa kutaka kutibu kikwapa utatumia kuipondaponda, kuweka ndani ya maji na kuoga. Naam, unapondaponda alafu unaweka ndani ya maji na kuoga. Naam. Lakini pia aloe vera ina uwezo wa kutibu ile michirizi kwa kina mama, michirizi ile ambayo inapatikana katika sehemu za mapaja na sehemu za mikono. Naam. Na vidude hivi huwa vinawasha sana. Vidude hivi huwa vinawasha sana, wakina mama wanafahamu. Yaani katika sehemu za mapaja kunakuwa na ile michirizi, au katika sehemu za makwapa kunakuwa na ile michirizi. Lakini wataalamu wanaita maliboli, yanawasha sana. Lakini aloe vera ina uwezo wa kutibu hiyo michirizi au maliboli ambayo yanamsumbua mwanababa pia hata mwanamama, sababu hata wakina baba nao pia hupatikanwa na maliboli katika maeneo ya mikono yao, yaani katika sehemu za makwapa au katika sehemu za kifua, watu hawa hupatikana na maliboli. Maliboli ni ugonjwa, kwa sababu maliboli hutokana katika mifumo hii ya vyakula tunavyokula. Naam. Kwa hiyo unaweza ukapata maradhi ya magonjwa hayo ya michirizi ambayo tunaita maliboli, ambayo yanawasha sana. Naam, wakina mama wanafahamu akiwa na maliboli anapata shida sana, yanawasha sana. Hata wakina baba pia akiwa nayo yanawasha sana. Lakini pia maliboli haya kwa sababu ni ugonjwa, baadaye atakuletea fungus. Baadaye atakuletea fungus na katika sehemu za siri au katika sehemu za makwapa. Kwa hiyo mtu anakuwa anatoa harufu mbaya. Sasa kama mtu ana maliboli anafanyaje? Mtu kama ana maliboli, unaponda ponda hii dawa alafu unakwenda unachukua dawa moja inaitwa kibiriti upele, unachanganya. Unaponda ponda hii dawa, unachukua na kibiriti upele unachanganya kwa ajili ya kuogea aidha kujipaka. Unakuwa unajipaka baada ya kumaliza kuoga maji mazuri au maji masafi, basi unajipaka katika mwili wako. Hii inaondoa maliboli haraka sana, lakini pia inaondoa kikwapa haraka sana, inaondoa ukurutu na fangasi aina mbalimbali. Ushauri wangu usitumie hii, wengine wanaita magaka katika mikoa ya Mwanza. Naam, hii aloe vera ambayo inaitwa magaka, ambayo inaitwa nganji, usiitumie yenyewe kama yenyewe kavu, yaani ukaiponda ponda tu alafu kaanza kunywa. Wewe unatafuta kuua figo, lakini pia unaweza ukaharibu ini kwa sababu hii dawa ni kali. Usitumie hivyo. Tumekuwa tukiona watu kwenye mitandao ya kijamii wanaelekeza watu watumie aloe vera, lakini hawafafanui namna gani ya matumizi. Ndugu zangu, hii ni hatari. Utaua figo, lakini pia utaua ini.
Itakuharibia hii ni mara moja. Naam, ukitaka kuitumia changanya na asali. Lakini pia hii inatibu malaria kwa haraka sana. Inatibu malaria kwa haraka sana, tena malaria sugu inakutibu kwa haraka sana, lakini changanya na asali. Lakini habari njema sasa, habari njema, naomba mnisikilize. Watu wengi wamekuwa wakitumia dawa hizi hasa vidonge kwa ajili ya kutafuta nguvu za kiume. Ni hatari sana kwa afya yako. Usimeze vidonge au dawa hizo za kizungu kwa ajili ya kutafuta nguvu za kiume au nguvu za kike. Sawa sawa, maana yake unakwenda kuichosha misuli yako. Ziko njia rahisi sana kwa kutumia mti huu ambao tunaita aloe vera na dawa zingine ambazo siwezi nikazitaja. Sasa kwenye mitandao ukitaja moja kwa moja, basi wako wale wataalamu wa kupaste na kukopi, alafu wanafanya vitu ambavyo hawavielewi. Kwa hiyo dawa hii au mti huu aloe vera, katika mitengenezo yake mizuri, unaweza ukatengeneza dawa nzuri ambayo inaimarisha misuli yako kwa ajili ya nguvu za kike na nguvu za kiume, na ukawa unaenda kwa muda mrefu sana bila kuchoka, na ukawa na ikachukua muda mrefu kwa sababu inaimarisha misuli yako. Kwa mfano mimi leo nitakuonyesha hii dawa unayoiona. Nafikiri hapo utaona kuna picha ya mnyama huyo, ni faru, lakini ni dawa ambayo imetengenezwa kwa aloe vera. Hii ni dawa au ni mafuta ambayo yametengenezwa kupitia mti wa aloe vera. Sasa dawa hii haina madhara yoyote. Ni dawa ya asili ambayo haina mchanganyiko mwingine. Ni dawa ya asili kwa maana ya aloe vera yenyewe. Aloe vera yenyewe na miti mingine ambayo siwezi kuitaja, lakini tumetengeneza dawa hii ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuimarisha misuli yako, kwa ajili ya kufanikisha tendo la ndoa kwa mwanamke na mwanamume bila madhara yoyote. Lakini matumizi yake yanakuwaje? Matumizi yake hii dawa kama unavyoiona ni mafuta haya. Sawa sawa, haya ni mafuta kama unavyoona. Basi unaweza ukampata mwanamama au wewe mwenyewe ukachukua pamba nzuri kabisa, au ukikosa pamba utatumia mkono. Unamwagia matone katika sehemu za mgongo wako. Sawa sawa, alafu unatumia kama kuchua au kupaka, lakini upakaji wa kuchua, naam, unachua ili kusudi dawa yako iweze kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kwenda kuimarisha misuli au ile mishipa ambayo inakuwa na mawasiliano moja kwa moja na ile mishipa inayokwenda katika tendo au tendo la kiume au tendo la ndoa, tukizungumzia tendo la ndoa. Naam, sorry, sababu katika maelezo naweza ukakosea pia. Naam, kwa hiyo unaimarisha mishipa yako ikae vizuri na kwa kudumu ili uweze kufanikisha tendo la ndoa. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Watu wengi wanashindwa kufanikisha tendo la ndoa kwa sababu ya mgandamizo wa mafuta machafu inayogandamiza mishipa. Hata wakina mama vile vile. Mwanamama anaweza kawa tayari kufanya tendo la ndoa, sawa sawa, lakini akakamilisha lile tendo yeye bila kujisikia hamu yoyote, na asikwambie we mume wake, lakini ikawa siku zote akawa yuko hivyo. Wewe ukawa unaamini kwamba mke wako yuko vizuri, lakini anapokutana na wewe hajisikii hamu ya tendo la ndoa. Naam, anapokutana na wewe hajisikii hamu ya tendo la ndoa, lakini kumbe mwanadamu anapaswa kusikia hamu ya tendo la ndoa, na anapofanya tendo la ndoa afike kileleni. Naam. Kwa hiyo dawa hii kwanza inakomesha wale watu ambao wanapofanya tendo la ndoa ni sekunde anakuwa amemaliza. Sawa sawa. Ule tunasema ni matatizo, ule ni ubovu, yale ni magonjwa yanayosababishwa na ulaji wa vyakula. Mifumo yetu katika ulaji wa vyakula tumebadilisha homoni. Kwa hiyo mtu anaingia tu dakika sekunde moja anakuwa amemaliza kabla hajamfikisha mwenzake kileleni. Kwa hiyo ili uweze kwenda vizuri sasa, na dawa hii ni ya kudumu katika mwili wako, basi tumia haya mafuta ambayo yameandaliwa kupitia mti wa aloe vera na dawa zingine kwa ajili ya tendo la ndoa. Naam, ili uweze kwenda kuyayusha yale mafuta, naam, yaweze kusambaa na kuimarisha mishipa yako kwa ajili ya tendo la ndoa. Utaona faida ya mti wa aloe vera. Naam, ndugu yangu hauamini, popote pale ulipo, sema tukuagizie dawa hii, alafu itumie, utaleta majibu. Tunahitaji ulete majibu kwenye mitandao ya kijamii au kwa kupiga simu. Haya mafuta ni kiboko ya tendo la ndoa. Kwa hiyo sehemu za kupaka, unapaka katika sehemu za mgongo Lakini pia unapaka katika sehemu za maumbile yako. Naam, kuanzia kwenye chini ya kitovu na sehemu zingine. Naam, ili kusudi dawa uliyopaka sehemu ya mgongo na ile ambayo uliopaka katika sehemu za kuta tumbo na katika maumbile ya sehemu za siri, maanake ile dawa iweze kuwa na nguvu ya pamoja kwa ajili ya kuyateremsha yale mafuta. Naam, kwa sababu ile dawa utakapoipaka utasikia kwa ndani kama inafanya kazi kwa ajili ya kuyayusha yale mafuta, na hata utakapokwenda chooni utaanza kuona unatoa yale manekeneke, naam, ya mafuta yale yanatoka. Unaona faida ya mti wa aloe vera? Naam, dawa hii inafanya vizuri sana, na dawa hii kwa kweli ni majibu ya dawa za watu ambazo wanazozitumia. Usitumie dawa ambazo zinakwenda kukuathiri mishipa yako, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia dawa ambazo hazieleweki. Watu wanachoma sindano kwa ajili ya kutafuta tendo la ndoa, watu wanameza vidonge kwa ajili ya kutafuta zile nguvu za kiume, lakini watu wanatumia madawa mengine yale ya kujichua ambayo yanaleta madhara ndani ya mwili wako. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusitumie dawa ambazo zinaleta athari katika miili yetu. Naam, ambapo hata wakati mwingine hata serikali inakemea kutumia dawa ambazo zinakuletea madhara. Tutumie dawa ambazo hazina madhara kwa ajili ya afya zetu. Tukumbuke sisi ni vijana wa leo, ni vijana wa kesho, na ndio tutakaojenga taifa letu. Kwa hiyo tutumie dawa nzuri kabisa ambazo hazina madhara kwa ajili ya afya na tuweze kujenga taifa letu. Taifa hujengwa na watu na watu wenye afya njema. Tutokomeze malaria na magonjwa mengine. Naam. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya siku kadhaa tutawaletea mafuta ya aloe vera kwa ajili ya kutibu nini? Ya kutibu fungus, ukurutu, upele, kikwapa, lakini pia kwa ajili ya kutibu maliboli. Tutaandaa mafuta hayo ya aloe vera. Tutaandaa mafuta original ya aloe vera. Aloe vera kama unavyoiona, tutaandaa mafuta yake kwa ajili ya kutibu maradhi yanayosumbua watu, fungus, lakini ukurutu, upele sugu, lakini pia kutibu maliboli, ile michirizi iliyopo katika mwili wa mwanadamu inayowasha, na hasa wakina mama katika sehemu za mapaja na sehemu zingine. Kwa hiyo tutawaandalia mafuta hayo na tutakuja kuwaeleza. Ni mafuta ambayo yanatibu haraka sana maradhi ya namna hiyo. Naam. Lakini hata wale watu wenye vidonda sugu, yani wanaita vidonda ndugu, mafuta hayo yatakuwa na uwezo wa kutibu haraka sana. Lakini mafuta hayo yatakuwa na uwezo wa kuimarisha nywele zako endapo kama unahitaji nywele zako zirudi katika uasili wake. Acha kutumia vipodozi vyenye kemikali. Tutakuletea mafuta ya aloe vera ambayo yatakuwa yameandaliwa kitaalamu na mtayafurahia kama jinsi ambavyo leo watu wanafurahia hii kidume. Kama utasoma vizuri, hii imeandikwa kidume. Naam, haya ni mafuta maalumu yaliyotengenezwa kwa mti wa aloe vera kwa ajili ya kuwasaidia watu kuimarisha mishipa yao, kufanikisha tendo la ndoa kwa wanawake na wakina baba. Naam, ndugu zangu, ni wenu Dr. Shabani Kagufa. Utakapokupiga simu kwa ajili ya ushauri, basi na kuomba uanze na jumlisha ukiwa nje ya nchi. Jumlisha 255 762 62 69 75. Narudia, unaanza na jumlisha 255 762 62 69 75. Ukiwa katika nchi ya Tanzania, basi unakuwa na moja kwa moja 0762 62 69 75. Basi utapata ushauri kutoka kwangu. Mimi ni wenu Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Lakini siwezi nikawaacha hivyo hivyo, kwa kuwa leo ni siku njema, siku ya Jumatatu. Naam, ni katika siku ambazo ni siku tukufu, siku nzuri katika masiku na masiku mengine. Masiku yote ni matukufu, lakini kila siku ina daraja yake. Basi ni siku ya kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba Allah tujalie sisi wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Lakini Mwenyezi Mungu awajalie afya njema viongozi wetu waweze kututumikia sisi wa Tanzania. Na hakika matunda katika nchi ya Tanzania tunayaona. Mwenyezi Mungu awazidishie afya njema na waepushe na mabalaa. Naam, hakika awape umri mrefu. Sisi tunafurahia na tunaenjoy katika nchi ya Tanzania. Na wale ambao hawapo katika nchi ya Tanzania tunawakaribisha. Ndugu zangu, ni wenu Dr. Shabani Kagufa. Lakini pia tunawakaribisha katika huduma mbalimbali. Hapa tunahudumia vinywaji aina mbalimbali. Unajua sisi tupo karibu na shule hapa. Kwa hiyo tunahudumia pia vinywaji mbalimbali kwa watoto wa shule, walimu. Naam, kuna soda aina mbalimbali, soda aina mbalimbali, juisi aina mbalimbali. Kwa hiyo unapata huduma kama jinsi ambavyo ilivyo. Tukiwa tunatoa huduma za tiba asili, lakini pia tunatoa na huduma zingine. Naam, haya ni mapenzi makubwa ndugu zangu, bila kuwachosha. Ni mimi wenu Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka katika nchi ya Tanzania. Naam, shukrani, bye bye.